Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ni binti Khadija. Sisi tulikuwa tunakuja kwa mama yake, tumemkuta yeye yupo hapa. Hatujui kuna nini kule ukweni mpaka amekuja, amefukuzwa au ni nini kinaendelea. Dada, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Tunaona unaenda, unarudi, unarudi, unaenda.
Kuhangaika tu.
Sio kuhangaika. Watu sasa hivi wameshakuamini kwamba kweli wewe unataka kuacha haya mambo na mama umemkimbia, lakini upo kwa mama.
Ndio hivyo, natamani kuacha, lakini kama kuna vitu ambavyo vinaniwia niwe iwe vigumu yani.
Kwa nini?
Yaani hata sielewi mwenyewe nipo katika situation gani, kwa sababu wokovu nautaka, huku nako nasumbuliwa, yani ni eka eka tu.
Tuliongea na mamako mkwe akasema wewe kule unachong'ang'ania unataka kule kwa sababu ya Juma tu. Asingekuwepo Juma wewe haya mambo usingeyafanya, ungeendelea na uchawi wako. Kweli uongo?
Hilo naweza kama limo au halimo, naweza nikasema hivyo. Kwa sababu yani labda tuseme ndivyo. Kwa sababu sasa mimi kwa mfano ndo ningekuwa bila kumfuata mume kule, unafikiri hata kule ningeenda? Mimi kule nisingeenda.
Usingeenda, lakini je, kuhusu uchawi wako ungeendelea nao ungeacha? Yaani kwa maamuzi yako wewe bila Juma.
Mimi natamani kuacha na ningeweza, sijui kama ingewezekana, kwa sababu napigwa vita bado na mama. Yaani vita vita hivi hapa mnavyoniona nimekuja hapa kwa mama, mradi nitukae tuongee, lakini mama hataki hata kufungua mlango. Nipo tu hapa nimeganda.
Mama anasema tatizo lako nini mpaka asikufungulie mlango?
Mama tatizo lake kama kwa mfano kama juzi. Juzi si ndio tukataka tuende nani huko kanisani kuombewa, nashangaa tu nataka kuinua mdomo labda nianze mwenyewe kuomba kabla sijaenda, mdomo haunyanyuki. Nikasema Mungu wangu, hii jaribu gani nanikuta ile? Au ni ngoja niende kwa mama. Ndio nimefika hapa kwa mama. Mama ndio hivyo kagoma kufungua mlango, anasema mpaka utimize ninachokitaka ndo nitakufungulia mlango na nitakupokea.
Okay. Wanakwambia wenzako kule wanapigwa sana fimbo. Na wewe unajua kila kitu kwamba wanapigwa fimbo na kitu kikubwa wao wanakuja kudai mikoba wao kwamba kuna mkoba umeung'ang'ania. Hili likoje?
Kiukweli juzi hilo tukio limetokea pale nyumbani, nashangaa tu watu wanajigusa mara hivi, mama tunapigwa, ina maana wao ugusu. Nikamwambia mimi nani ananigusa? Lakini nyie mnapigwa na waona kweli watu wanakupigeni, ndio umeona. Kwa hiyo sasa sijui tutafanyaje. Ndio anasema mama mkwe nikacharuka, akasema kama ndio kwa mtindo huu hapa huwezi kukaa, kwa sababu tunapata adhabu sisi. Na huyo kama ndo mama yako ndo nafanya hivi na watu zake, sisi tunapata adhabu. Kwa hiyo hapo kwangu huwezi kukaa.
Na wewe mwenyewe ukaamuaje?
Si ndio hapa nimekuja kwa mama nijue kama kuna shida sawa, kama kuna mizigo yao nini, umeona? Kama kuwezekana kuitoa, waitoe. Lakini sasa kila nikijitahidi, labda mchungaji kama juzi jana alikuja mchungaji kutaka kuniombea. Mchungaji kafika pale, alivyoniona tu kazimia. Nashangaa kwa nini mchungaji kazidiwa nguvu na mimi au na vitu vyangu mimi. Nikashangaa ni shida ni nini sasa mpaka inakuwa hivi.
Wanasema kuna muda wewe unatoroka na kutoroka, unaombewa alafu unatoroka, unakuwa unatetemeka, unapiga kelele unatoroka.
Navutwa. Yaani nikiwa kanisani kabisa naona watu wanashanijia, wananivuta, yani kama imekuwa kama mvutano. Upande wa huku navutwa, upande wa huku navutwa. Yaani hata wameniacha dilema, yani sijui hata niende wapi.
Kwa sisi ambao hajawahi kututokea hayo mambo, hatukuelewi vizuri kusema unavutwa. Unapovutwa kuna mtu anakuona unavutwa au watu wanakuona tu ukiwa unatembea kwa miguu yako unaondoka?
Hakuna mtu anayeniona mimi navutwa, ila mimi navutwa. Kiukweli mimi navutwa. Huku napataka, kule nikisubutu hata kutunga hata niende kanisani au niseme ngoja wakati mwingine najiandaa kabisa. Hapa leo naenda kanisani. Lakini ile kutoka tu naishiwa nguvu, naanguka. Nazimia kabisa, watu wananibeba machela machela kuniingiza huko kwa mama mkwe. Sasa hii hali mamangu mkwe inaona ishaanza kumchosha. Hii hali, maana itaendaenda mwisho wake hali itakuwa mbaya, mwisho wake kifupi mama mkwe mwenyewe sasa hivi ananiogopa.
Wewe.
Aye.
Dada, unapitia mambo magumu. Lakini huku kwa mama sasa unamaanisha nini? Yaani kwa nini unakuja? Ni nini unachokitaka huku?
Yaani nachotaka kwa huyu mama huku mimi, kama kuna uwezekano hiyo mizigo alionitwisha mama yangu ambayo inaniadabisha, waitoe tu, waitoe ili mimi nibaki huru. Maana kama nipo kifungoni sasa hivi, yani sina huru hata kidogo.
Wanasema una mikoba. Mikoba hiyo ni ipi labda unaweza kuieleza kidogo?
Mikoba si ndo mizigo ya uchawi humu tumboni ipo. Ndio maana hata siku nilivyokuwa naimba nikawa ile mikoba sasa kama inaungua.
Umeona vile natetemeka. Kwa hiyo siko sawa, nateseka. Ndugu mtangazaji, nateseka. Yaani ninakuwa nahangaika huku, yani sielewi. Nipo katika kipindi kigumu sasa hivi.
Na mkweo sasa hakuelewi. Labda sasa utafanyaje ili ueleweke? Kwa sababu kama hivyo tayari imeshafikia hueleweki.
Yaani ndugu mtangazaji, ndio maana nikaja hapa kwa mama, mradi afungue mlango. Kama mikoba inatolewa kinamna gani, vyovyote vile wanitoe ili mradi nikae huru. Sina huru sasa hivi. Nataka nije kwa mama mradi tu aitoe hiyo mikoba yao.
Mbona wanasema na wewe mwenyewe unapenda mambo ya kichawi?
Wao kwa wao wanaweza wakaona mimi napenda, lakini mimi sipendi. Ila ndio hivyo tu, tutafanyaje?
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako anaitwa Khadija. Tunamjua kwa jina la Khadija, lakini kwa jinsi mambo yanavyoenda tulikuwa tunaomba leo ajitambulishe upya, kisha aeleze kisa kizima kwa nini yupo hivyo alivyo, kwa sababu ni yeye mwenyewe kataka kuongea kwa sababu ya mambo makubwa anayopitia. Hata yeye anasema hajapenda kuwa hivyo alivyo. Dada, habari ya leo?
Salama, vipi hali?
Hali yetu sisi poa kabisa. Vipi wewe mwenyewe hali yako?
Mimi mzima, tunamshukuru Mungu.
Okay, najua tuna maswaibu mengi sana unapitia. Nikupe pole kabla na nikutie nguvu kwamba Mungu azidi kukusaidia kama ambavyo wewe nia yako inataka.
Amina, nashukuru baba.
Okay, dada, kwanza sisi tungependa ujitambulishe, unaitwa nani na kisha utuambie nini kilichokuleta hapa umekaa mbele yetu.
Naitwa Khadija Bahati.
Khadija Bahati. Okay, maana wewe ni mtoto wa mzee Bahati, yule mzee wa Malumango.
Yaani hiyo Khadija Bahati imetokana na kule kwenye mizimu kule. Mama akanichukua, akanirusha juu. Kunirusha juu, nikashangaa nimetua katika mikono ya watu ambao siwafahamu, wanatisha. Na siku hiyo ndo nilipolishwa hicho kitu. Kweli Juma wangu mwenzenu.
Mama, unasikia huko? Mama anajificha kabisa, hataki hata kukusikia.
Ndio kama hivyo ndugu mtangazaji, mama tu abadilike na kuomba mamangu badilika, na muomba na wewe mama Hasani aje atutoe hapa, wenzie tumechoka, njaa zinatuuma.
Si mmeshakula nyama za watu?
Tunataka tunywe chai ya kawaida tushushie.
Okay, ndivyo hivi. Bado tunaendelea sisi, hatujamaliza. Mpenzi mtazamaji, kama tumeacha channel yetu kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe, maana yake bado kuna vitu vingi kweli kweli.
Wao wanafahamu. Kwa hiyo tulia tulia, wala usijali, wanakuchukua kwa lengo zuri tu na wala si katika ubaya hivyo. Hivi wao wanafahamu. Kwa hiyo tulia tulia, wala usijali, wanakuchukua kwa lengo zuri tu na wala si katika ubaya hivyo. Hivi.